Inaingiana nao hapa ni hii, hatuna walimu wa hatuna vitabu, walimu wa subject hizi hawapo, na tunataka vitabu, choo za kutosha, vyoo za kutosha hazipo. Vyoo mnasema, je, kwa nini hawajajenga? Je, haya mambo ya wanafunzi ni ya ukweli? Sisi tutaenda hapo tuthibitishe, tuangalie choo hakuna kweli, hakuna vitabu, walimu hawapo, tuwe na mkutano na
Hatuna walimu wa kutosha katika shule yetu. Kitu kingine ni mwalimu mkuu hatuongeleshi vizuri sisi kama wanafunzi kwa shule. Hatuna vitabu vya kutosha kwa shule. Vitabu kama biology textbooks, hatuna textbooks kwa shule. Hatuna set books kwa shule. Tukimuulizia walimu anatuambia tuachane nayo, kazi yetu ni kusoma. Wakati mwingine walimu hawaingii darasani kwa sababu hawapo. Hatuna vyoo kwa shule yetu. Mwalimu mkuu amekataa kutusponsor kwa michezo. Tumeenda michezo last week Bumula. Wakati tulienda michezo, wanafunzi tukacheza mpira tukamaliza, tukakosa hata chakula cha kukula peke yake. Alikuwa ananunua soda moja, tunagawana wanafunzi watatu. Soda moja na mkate moja, tunagawana wanafunzi watatu. Tukimuuliza anasema pesa kwa shule hakuna.
Yaani hatuongeleshi vizuri kama sisi kidato cha nne. Like ukimuulizia jambo, yani anakuongelesha as if kama wewe sio mwanafunzi, ako na majivuno kiasi. Na mimi naomba kama mnataka mrekebishe, yani arekebike kiasi, ili anapotufundisha hata tusikuwe na motisha, 'cause atakapotufundisha pia tukaweza kuelewa na tukaweza kufuata yale ambayo anatufunza.
umeona vile nimeengage hawa kuwa mzazi, naelezea hawa the right thing. Hizi watoto ya zamani wanaelewa vitu if wakiambiwa kwa njia ambaye ya utaratibu waielewe, si watoto wa zamani ya miaka zile. Hata wao ukiambia saizi kuna kazi ya Teacher Service Commission, wataenda ku Google Teacher Service Commission, majukumu yao ni gani? So hawa ni watoto ambaye wana akili nyingi tena, isipokuwa tu tunawaita watoto, lakini we need to have a dialogue with our children, guide our children in the right way, sio kumislead watoto, kuingiza watoto kwa mambo ambayo haifaidi wao. Saizi hapo tunaangalia kwa nini walimu hawapo, tunaangalia kwa nini hivyo wanaongea hakuna. Unaona, hii ndio masilahi ya watoto, tunaangalia kwa nini hazipo, ili tuangalie tutasaidia vipi, because those are the issues ambao wameraise. Lakini ukisema uchukue mawe, pigeni principal, fanyeni hivi, hiyo ni kupotezea watoto wakati, kwa sababu hawatasoma, shule itafungwa. Nani atakuwa affected? Ni mwanafunzi. Lakini huyu mzazi haoni hiyo. Huyu mtoto kutokuwa darasani is an issue to us kama mzazi, because anapoteza wakati nje. Tunataka sisi wazazi tuchukue majukumu, tufanye kwa niaba ya watoto, ili watoto wabaki darasani. They feel that they need to be addressed, and I'm happy they were peaceful in their walk, and they wanted to be heard, and I've interacted with them. And what I've observed and noted is that one, they need the issue of welfare to be looked into. They don't have ablutions. And the other thing they have raised is they don't have enough teachers for specific subjects like biology and which subjects? Agriculture and geography. And they wanted at least some teachers to be deployed to their school. And the other thing was on the issue of there is not enough books. They wanted at least their principal to, they had mentioned that the principal needed to be highlighting these issues, and they wanted to bring it to the leadership of the county so that these issues can be addressed.